Hello, mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV, hope uko poa kabisa na unaendelea fresh kama kawaida kama kawa. Sasa mimi naitwa Gen Viva na karibu niweze kukupatia yale mastori yote yaliyo trend kunako social media, ma infotainment yote yaliyo trend basi unayapata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. And of course yako mengi ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii, especially kwa tangu wiki iliyopita mpaka wiki hii Diamond Platnumz amekuwa na mfululizo wa shows tofauti tofauti kule nchini Marekani. Alikuwa na show yake kule London and of course alijaza kinoma noma, na ilikuwa ni show ya top of the town kwa sababu kila mtu alikuwa akiongelea show ile. Watu wengi walikuwa wakimpongeza kuhusiana na kile ambacho alikifanya kule London kwa sababu alikuwa ni one man army. Kwa Mtanzania kama yeye Diamond Platnumz kuweza kuandaa show yake tena huko ughaibuni, especially kule London, na kuweza kujaza watu wengi vile, ilikuwa ni noma sana. Of course alifanya show zake pale mbili, na mara baada ya kuweza kufanya show zake mbili, na siku ya jana kule kule Marekani alikuwa pia na show ya Summer Jam, ambayo hiyo huwa ni show ambayo inafanyika kila mwaka actually, na of course Diamond Platnumz, star muziki kutokea Bongo Tanzania, akatengeneza historia kwenye tamasha hilo la Hot 97 Summer Jam lililofanyika jijini New York, New Jersey nchini Marekani. Na Diamond anakuwa ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania na Afrika Mashariki kuweza kutumbuiza katika tamasha hili kubwa la Hot 97 Summer Jam ambalo kwa miaka mingi limekuwa likiwapokea mastaa wakubwa duniani kama Jay-Z, Nicki Minaj, Drake, Cardi B, Nasi, Lil Wayne na wengine wengi. Jukwaa hili la Summer Jam ni moja ya matamasha yenye heshima kubwa katika muziki wa kimataifa, hasa kwenye muziki wa hip hop, R&B, na sasa limeipa heshima muziki wa Bongo Flava kwa kitengo cha Diamond Platnumz kuweza kutumbuiza kwenye show hiyo ya Summer Jam. Of course aliplay mangoma yake mengi sana na kili happen kinoma noma noma noma, na watu wengi pia wakaweza kumweza kumpongeza Diamond Platnumz kwa kile ambacho anaendelea kufanya, kuendelea kutanua mziki wa Tanzania ama mziki wa Bongo Flava kuupeleka to the world. Na of course wapo ambao watapongeza, wapo ambao watakuwa kwa namna moja au nyingine hawaelewi kile ambacho anakifanya, especially kwa upande wa Mwijaku ambaye amekuwa kabisa huyu akionyesha chuki zake za wazi wazi. Kuna wakati anamsifia, kuna wakati anaamua tu kumponda Diamond Platnumz kwa kile anachokifanya. Mwijaku mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya show yake ya Summer Jam kule nchini Marekani, New York, aliweza kuandika kitu kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaandika kwamba Mwambino, acha kujidanganya, unanunua tuzo na unajiandalia mazingira ya kupokea, yani sijui lini utakuwa wewe Mwambino. Hapo sasa ameenda Davido, ameenda Wizkid, hujaona wamefanya huo upumbavu, badilika, acha utoto. Na kwa hichi ambacho amekiandika Mwijaku ni mara baada ya siku ya jana hiyo hiyo Diamond Platnumz kuweza kupokea tuzo ya Diamond, tuzo ya yenye hadhi ya Diamond, ambayo tuzo hiyo ni ya kumpongeza Diamond Platnumz kwa kuweza kufikisha wafuasi milioni 10 kule kwenye upande wa YouTube. So huo ni upande wa Mwijaku kuweza kutoa komenti yake kwamba anachokifanya Diamond Platnumz ni kwamba ni kama uhuni fulani hivi, ameamua kujinunulia tuzo kuweza kufikisha wafuasi milioni 10 kwenye upande wa YouTube. Hiyo ni tuzo ambazo alizawadiwa huko huko akiwa Marekani, na of course bado Diamond Platnumz anazidi kufanya mambo mengi. Lakini kwa upande wa Baba Levo ambaye huyo pia ndo yupo naye kuanzia kule Uingereza mpaka saizi yuko zake pande za Marekani, Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akitupostia baadhi ya updates pamoja na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea kule Marekani. Amekuwa ni miongoni mwa maripota wetu wazuri sana. Lakini kwa upande wake sijui kama hapa alikuwa akimsifia Diamond Platnumz ama alikuwa akiongea ukweli. Ameandika hivi: jana nimeshuhudia Asake, Ayra Starr wakiadabishwa na Lukuga kwenye stage. Mara ya kwanza nilishuhudia Diamond Platnumz akitumia mbinu 5 kwa mpigo juu ya stage. Alitumia nguvu, alitumia akili, ujuzi, mitego na ujanja. Wa Nigeria walihangaika sana na stage ya Summer Jam USA siku ya jana. Huo ni upande wa Baba Levo akiamua akijaribu kumsifia bosi wake Diamond Platnumz kwa sababu pia yupo naye huko na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanashuhudia. And of course kama ambavyo amesema Baba Levo kwamba siku ya jana pia wapo wasanii kutokea Nigeria ambao pia nao waliweza kufanikiwa kuperform jana kwenye tukio hili kubwa kabisa la Summer Jam, ambapo nao pia walikiwasha. Mtu kama Ayra Starr naye pia alikiwasha kwa namna yake, lakini That's how ilivyokuwa. And my name is Genevieve Viva. Tuendelee kufuatilia kila update ambayo ilitokea kwa sababu tuko na mengi ya kujuza, tuko na mengi ya kufahamisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye masuala mazima ya burudani. And of course Diamond Platnumz bado yupo Marekani, anaendelea kukiwasha.